Siasa za urithi wa gavana wa Kwale Salim Mvurya zimepamba moto huku jumla ya wagombea sita wakijitosa kwenye kinyang'anyiro.
Na miongoni mwao ni naibu gavana na mwanamke pekee Fatuma Achani anayelenga shabaha ya ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA.
Na aliyekuwa mbunge wa Matuga na mwenyekiti wa chama cha Wiper Ali Chirau Mwakwere anarusha ndoano kwa mara ya pili sawa na spika wa bunge la Kwale Sammy Ruwa.
Na aliyekuwa katibu wa kilimo Profesa Hamadi Boga amejitosa kwenye siasa kupitia chama cha ODM huku aliyekuwa mhandisi bandari ya Mombasa Lung'azi Chai Mangale akimezea mate wadhifa huo kupitia chama cha PAA.
Francis Mtalaki alikuwa Kwale na hii hapa taarifa yake.
Safari ya kumrithi gavana wa Kwale anayeondoka Salim Mvurya imewavutia waniaji sita. Uchaguzi wa Agosti 9 ukikaribia, wote hawa wakilenga wapiga kura wapatao 300,000 katika eneo hilo. Naibu gavana Fatuma Achani ana imani kuwa wananchi watamchagua kufuatia utendakazi wake kama msaidizi wa gavana Mvurya kwa miaka 10.
Tumetoa Kwale pale ilipokuwa mpaka pale ambapo tumefikisha sasa hivi. Na katika ruwaza yetu pamoja na mstahiki Gavana Mvurya hatujakamilisha yale yote ambayo tulitaka kuwafanyia Wakwale.
Wiper. Mambo namna gani? Karibuni.
Achani ana upinzani mkali kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa Matuga na mwenyekiti wa chama cha Wiper Ali Chirau Mwakwere pamoja na aliyekuwa katibu katika wizara ya kilimo Profesa Hamadi Boga.
I'm coming in as the next governor of Kwale because I know the people know what I'm capable of doing. All the examples are found in Matuga constituency when I was serving as the member of parliament for Matuga.
If elected as governor and granted political power by the will of the people of Kwale, we will be able to use their resources, we will be able to use the rich imagination and culture of Kwale people.
Licha ya kubwagwa na gavana Salim Mvurya mwaka 2017 na kuhudumu kama spika kwa miaka 10, Sammy Ruwa amejitosa uwanjani kama mgombea huru, wakati huu akitazamia kukabana kona aliyekuwa mhandisi katika bandari ya Mombasa Lung'azi Chai Mangale atakayepeperusha bendera ya chama cha PAA.
Nataka kuona uongozi wa serikali ya ugatuzi uko karibu na wale wananchi kule mashinani. Pia ningependa kuona tunaweza kupata huduma bila kujali dini, rangi ama kabila.
Hii kwangu utasema ni kama graduation. I know where to begin, I know about budgeting, I have been involved.
Ili kuweza kuinua maisha ya Wakwale kupitia kwa utalii, kilimo, kuhakikisha pia watu wetu wako na maji masafi.
And there is a circle of poverty in Kwale which I must break. Grandparents are poor, parents are poor.
Na security mzuri, hakuna lighting nzuri na hakuna programs za baharini.
As well as other forms of industries so that Kwale can be productive.
Tunataka kuendelezesha, kuongeza mabawa zaidi katika yale maeneo ambayo hayajafikiwa.
Wakazi wa kaunti hii pia wana maoni kuhusu viongozi wanaowataka.
Idadi kubwa sana hasa hama maeneo yetu ya Ukunda na mashinani, wengi sana wamekuwa jobless.
Tumepotelea kwa muguka, madrugs na yote ni courtesy of kuwa idle.
Ashughulikie wamama sana, maana sisi watu wengi tumezalishwa na tusaidiwe, na ukienda huko na mbona unazungushwa hivi unazungushwa hivi.
Anapojiandaa kuondoka gavana Salim Mvurya, kivumbi cha kumrithi kimeendelea kupamba moto, huku masuala kama vile ardhi, ukosefu wa maji ya kutosha, afya, elimu pamoja na kilimo huenda ndio yatakaamua ni nani atakuwa gavana wa pili katika kaunti hii, huku zaidi ya wapiga kura 300,000 wakitazamiwa kushiriki kipute cha ugavana. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.